Kamloga vibaya mpaka yani kukumbuka kama mimi ni mkewe hakumbuki. Ila nilichokifanya mimi kufika pale nikamuuliza mimi unanifahamu? Kaniambia yes shangazi. Nikamwambia ah, kama mimi shangazi yako haya. Mimi nilivyofanya mimi pale nikamwaga mwaga dawa zangu za kutoa vile vifungo ambavyo yeye amefungwa ili asiweze hata kunifahamu mimi. Kwa hiyo nasubiri majibu yangu ndani ya
Kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Wifi Latifa hapa kujua mengi yanayoendelea ni yapi. Kumbuka mara mwisho tulikuja kuongea naye hapa akasema na stress sana. Vile vile kwa ametoka kwenye kikao kwa ajili ya kuandaa shughuli ya kumrudisha mume wake. Tupo hapa tutajua zaidi mengi. Habari ya leo?
Safi, mambo.
Mambo yapo fresh kabisa. Vipi wewe hali yako?
Hali yangu namshukuru Mungu mzima kabisa kama mnavyoniona.
Okay, yale mambo mmefanya sasa ni kama sasa mmemkimbiza Mama Khadija mjini, hatumuoni kabisa Mama Khadija tangu kipindi kile.
Mama Khadija yuko kijijini. Madai yake anasema kwamba yeye kule kijijini sio kafuata dawa, sio kafuata nini, kurudi harudi. Yaani tumemfukuza kwa njia ya silence, hajielewi. Yeye mwenyewe anajipa moyo, anakuambia hajamkimbia mtu yoyote isipokuwa yeye kaenda kijijini, sio kurekebisha mambo yake ya dawa, sio ni nini. Ila kurudi mpaka tuamue sisi wenyewe tumrudishe, na tunamrudisha kwa aibu tu, aje akiri mbele za watu kama mimi nimekosea, ndo tunachotaka kukifanya.
Kumbe ile anayojitetea kila siku kwamba mimi nipo hapa sio kama nimemkimbia mtu, nimekuja tu kurekebisha mambo yangu. Ni kwamba tu yeye haelewi ni nini kinachoendelea.
Haelewi na yani haelewi kwa sababu sisi tumempiga kunuti ambayo yeye hajijui. Yeye mwenyewe pia hajifahamu. Ila uzito tu ambao anauona yeye kwamba ni kwa nini harudi mjini. Yuko bado kijijini.
Hiyo mliompiga mimi naitwaje?
Kunuti.
Kunuti. Inapigwaje pigwaje hiyo? Mbona kama mpya kidogo.
Kunuti bwana, hey, tafsiri yake bwana ndefu. Yaani ukipigwa kunuti wewe unakuwa mikosi. Yaani unaweza ukaondoka hata usikumbuke kama nilikotokea ni wapi. Yaani yule Mama Khadija hata akumbuki kwanza ametoka mji gani. Isipokuwa yeye tu anajikuta kwa kule kijijini, akiulizwa anasema nitarudi. Utarudi wapi na kati tayari wewe hujielewi, tushakupiga kunuti. Wewe hujui.
Kumbe pale anakuwa hajui kabisa.
Hajui, ila mimi naongea hapa live. Nimempiga kunuti.
Na hii inapigwaje pigwaje? Kwamba mnaenda kwa mtaalamu au kuna kitu mnakifanya ili kunuti itokee, mtu ajisahau mwenyewe, apotee mwenyewe bila kupenda.
Sisi tulishajipanga mimi na baba yangu. Kwa baba alikuja na mambo yote. Akaniambia mwanangu, yeye sasa hivi sasa tunampiga kunuti. Ambayo kunuti huyu dada ataondoka kwanza, hata beba hata nguo moja. Yaani anaondoka anakoelekea ndo huko huko. Bahati nzuri au mbaya Mwenyezi Mungu tumemwonea huruma, tumempeleka kwa kijiji chake alichotoka. Asipate kuhangaika na dunia. Kwa hiyo kule alipo yeye anajipa moyo, anasema anataka kurudi, ila anarudi wapi muulizeni. Yaani hata mkisema mnamuuliza muulizeni wewe unarudi wapi? Hajui.
Ah, ndo maana. Ndio maana kila siku anajipa tu moyo, mimi nitarudi, nitarudi. Hawezi wakanishinda wale. Kumbe ndio maana.
Anajipa moyo tu, ila huo moyo wake ifikie sehemu akate tu tamaa. Kusema atarudi sio kweli. Na hapa unavyoniona Hasani pale sikabaki peke yake sasa hivi Pale nyumbani kwa Mama Khadija aliko.
Pale nyumbani.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya mimi kuna mambo fulani hivi nimeenda nataka niyamalize kabisa ili Hasani aweze kurudi.
Nataka umalize utata.
Kwa sababu nimefika pale nimemkuta Hasani, ila Hasani kumbukumbu za kunifahamu mimi kama mke wake zimeshaondoka. Yule mama jinsi alivyomroga, kamroga vibaya mpaka yani kukumbuka kama mimi ni mkewe hakumbuki. Ila nilichokifanya mimi kufika pale nikamuuliza mimi unanifahamu? Kaniambia yes shangazi. Nikamwambia ah, kama mimi shangazi yako haya. Mimi nilivyofanya mimi pale nikamwaga mwaga dawa zangu za kutoa vile vifungo ambavyo yeye amefungwa ili asiweze hata kunifahamu mimi. Kwa hiyo nasubiri majibu yangu ndani ya siku 2. Nadhani atajielewa.
Kwa hiyo kumbe Hasani naye ni kama ameshafika level fulani ya kuwa kama msukule. Kama anasema kukumbuki hata wewe.
Anikumbuki, ananiita shangazi.
Ita shangazi mke wake. Na wewe ulienda kwa lengo lipi unapotoka nyumbani, ulikuwa unaenda kufanya nini?
Mimi nilienda kwa lengo la kuongea naye kwa sababu mtaalamu huyo ambaye tulienda na baba, yeye alituelewesha kwamba sisi twende tukaongee naye kwa utaratibu tu, labda aidha atatuelewa.
Ila kama hajakuelewa ukifika pale, ukiona kakuita majina tofauti ambayo na nini, usimuongeleshe, usifanye nini. Mwaga dawa pembeni mwa nyumba, kila pembe ya nyumba. Sababu alivyochukuliwa, yani kama kawekwa kwenye vibambaza, yani ukutani mwenye nyumba ndo kawekwa yeye. Kwa hiyo mimi nimwage mwage zile dawa, nikae baada ya siku 2 atarudi kwenye hali yake.
Vipi lakini ulivyomuona pale hali yake kwa ujumla ya kiafya na mambo mengine?
Afya yake ni mbaya kwa kweli. Anatia huruma. Sio Hasani yule nimfahamu mimi. Ndio maana mpaka saa hizi watu wanamnangananga huko kwenye mitandao, sijui mwanamume mwenyewe yupoje, ila yule alikuwa mzuri, alikuwa handsome. Kwa sababu tu sasa hivi yale alomkuta ndio maana anaonekana wa ajabu. Kakonda, kapungua, yani haeleweki. Na ndio maana mimi ndio maana napambania mume wangu arudi kwenye handsome wake jamani, amechoka.
Hasani sasa. Watu wanamuona Hasani, wengine wanamuonea huruma kwamba kwa ile hali yake anaweza kutokaje tokaje. Wengine wameshakata mpaka tamaa kabisa, wanajua tayari kashachukuliwa.
Wasikate tamaa. Mimi nawaomba wasikate tamaa. Tuwe tu pamoja kwenye hili ili mradi tuweze kumsaidia Hasani. Mpaka sasa hizi mke wake mimi napambana na Hasani atarudi kwenye hali yake ndani ya siku 2 zijazo. Wala hata wasiogope wala nini, anarudi kwenye hali yake na mimi na yeye mume wangu tunarudiana, kwa sababu mume wangu mimi talaka hakunipa, ila isipokuwa aliniacha tu ndio hivyo kwa haraka haraka kwa ajili ya yule mama. Kwa hiyo tutarudiana, tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. Ila mama Khadija mpaka saizi hajielewi hata yeye yuko wapi wala anafanya nini. Ninachokitaka mimi mama Khadija nitamrudisha mjini kwa ajili ya kuja tu kuniomba samahani, sababu alijitamba sana na kujiamini mno. Kwa hiyo mimi ninachokitaka mimi aje akiri kwamba mimi nimekosa, mimi ni mkosefu, naomba samahani basi.
Kuna watu wanatoa comment kwamba wewe Hasani anafanya makusudi, hajarogwa na hakupendi kwa sababu ya tabia zako, lakini wewe unafikiri labda kwa sababu amerogwa. Hao watu unaweza kuwajibuje?
Mimi nawaambia hivi, kweli hata kama nina tabia zangu, lakini tabia zangu mimi ni tabia nzuri kama mwanamke ambaye najielewa. Sababu hata kama nilikuwa namwambia Hasani labda afanye kazi ili tuweze kuwa na maisha mazuri, hiyo ni tabia mbaya?
Hapana.
Na huko kusema sijui Hasani ameniambia mimi sijui kupika, sijui sifanye nini. Kupika mimi najua tu ile ni kulogwa kule. Ndio maana akaa anaongea maneno yote yale ya kunikashifu. Lakini mume wangu mimi ananipenda. Na nisingemng'ang'ania kama mtu mimi anipendi. Nimng'ang'anie ili iweje? Namng'ang'ania kutokana na maisha yetu tulikuwa tunaishi. Mbona wakati tunaishi siku zote hakuyaona mapungufu yangu? Baada ya haya mama Khadija alivyomfanya ndo ayaongee mapungufu yangu mimi. Ujue sio yeye. Na akirudi kwenye ile yake ndo mtajua kama sio yeye au ni yeye. Atakiri na kusema mke wangu nisamee, sio mimi. Tulikuwa tunapendana sisi. Tena tulikuwa tunapendana vibaya mno. Lakini ndio hivyo, kidudu mtu kaingilia penzi letu, ndio yote haya yanatokea.
Kuna watu wanasema wewe unalazimisha penzi.
Acha waseme tu, kwa sasa hivi mimi nawaruhusu waongee wanachojisikia wao, ila mimi napambania penzi langu, mume wangu arudi kwenye maisha yangu. Watakavyoona wao ndivyo hivyo hivyo. Ila anayepambania penzi lake, hata Mwenyezi Mungu anasema hivi, lazima uende mbinguni. Unanielewa vizuri? Yaani kwa Mwenyezi Mungu wewe lazima upokelewe kwa mikono miwili. Kutokana na nini? Umepambania mwenyewe, hujakata tamaa.
Wanasema hakuna mwanaume atakaye kupenda kisha kuacha Hasani ndo basi.
Kupendwa lazima nipendwe kwa sababu sina kasoro yoyote ile ya kusema nitakosa mwanamume mwingine, hapana. Ila isipokuwa sitaki kuhangaika.
Hasani hakupendi.
Ananipenda na ndio maana namhangaikia hivi leo unavyoona. Angekuwa anipendi nisingehangaika naye.
Hakupendi, unajipendekeza wanasema.
Ananipenda, yaani nasema hivi ananipenda.
Na wewe una force mapenzi.
Siwezi kuforce mapenzi, ila na force mume wangu arudi kwenye maisha yangu. Siwezi kuforce kwa mtu ambaye hanipendi. Ananipenda na nalifahamu hilo, na ndio maana anapambania mimi arudi kwangu.
Kama anakupenda kwa nini usimwache aendelee na maisha yake afu atakuja yeye mwenyewe kukufuata?
Sasa kalogwa yule, unategemea atarudi lini kuja kunifuata? Dawa zikiisha muda huo na mimi nishapata mwingine ambaye ndo tumependana sasa zaidi yake. Uoni tayari itakuwa mimi nimempoteza.
Kweli ni kwamba wanasema huwezi kupata.
Kupata naweza kupata, sijataka mimi mwenyewe.
Anakuambia akupende nani mtu na mdomo sana.
Huo mdomo, kuna wanaume wengine wanapenda staili ya midomo. So wanaume wote wanaopenda mwanamke mstaarabu. Kuna wanaume wengine wanapenda wanawake tuliokuwa kama sisi.
Rochachuka.
Mwingine ndo furaha yake.
Ndimu ndimu.
Mwingine ndo furaha yake, akiingia akinikuta anavyobwata anavyofanyaje ana enjoy.
Asubuhi tu kumeshachangamka ndani ya nyumba.
Mwingine ndo furaha yake sasa. Kwa hiyo usitegemee wewe unavyojiona wewe labda una mwanamke mzuri, haongei, hafanyi nini, usizani na wenzio ndo hivyo hivyo. Kuna mwingine anapenda hivyo kwamba mimi Latifa naongea sana ndo ananipenda. Msipate nimemkosea nini Mungu?
Sio mtu unaingia kwenye nyumba imepooza kama kaburi.
Ndo nashanga.
Nyumba ichangamshwe kidogo.
Mwanamume mwenye akili zako lazima utafute mwanamke aliyokuwa kama mimi.
Alochangamka. Sio mtu yupo kimya kama bundi.
Ndo nashangaa. Wewe ukiingia ndani utafikiri mmekaa misukule miwili ndani ya nyumba. Mambo kuongea. Huyu kaongea hili, ukaongea hili, maisha yanaenda. Lakini mwanamume, sijui mwanamke umerudi ndani, hueleweki. Sura imekuparama, huongei wewe ukiambiwa eti mpole. Kweli mambo hayo. Bora uongee kama mimi. Ina maana hata unaongea hadi Mungu mwenyewe anajua kabisa huyu binadamu nimemuumba.
Amekamilika na sauti. Ke, vipi sasa hali ya kaka kwa sasa? Maanake kaka tangu mara mwisho tumemwona wewe ndio unamtoa pale, hatujai kuona naye mpaka leo.
Kakaangu kusema kweli anaendelea vizuri, ila isipokuwa haya matatizo yaliyotokea kuhusu ifi yangu na mama tunahitaji kuyarekebisha. Mimi yule ni mama yangu na nishaka naye nishaongea naye kwamba anachokifanya sio kitu kizuri. Yule ni sawa sana mwanae. Yeye mbona alivyoteleza tulimpokea kwa mikono miwili na tukajua kabisa mama hapa sio yeye akili yake, na tumemsamehe kwa sababu yeye ni mama tu, asijivunie mama wake akawa yeye anafanya makosa, anahitaji kusamehewa kwa haraka, alafu wengine wakiwa wamefanya labda makosa au hata hawajafanya awapachike mambo ambayo sio saizi yao. Kusema ukweli, mamangu amekosea, na mimi hilo namwambia wifi yangu asihuzunike, asiwaze, tuko pamoja mimi na yeye, na hili swala litaisha tu, ataelewana na mama na maisha mengine ataendelea.
Ina maana mama ile wazo lake la kumfukuza Hadija bado lipo pale pale, bado anaendelea.
Ndo kwa akili zake mamangu ndo anaongea hivyo, ila mimi kwa mimi wifi mtu siwezi kukubaliana na hayo mambo. Mchawi bwana yule, sio mchawi.
Kwa nini unamteteaga sana Hadija? Hadija hata kipindi kile una logo unageuza miguu, alianza kusema ni mamake yule wala sio Hadija, wifi yangu hawezi kuwa na tabia.
Ni kweli, kwa sababu namfahamu vizuri na hata kwenye darubini zangu nimemshamwangalia, hana ubaya.
Na wewe hapo tukikuita nusu mchawi tutakuwa tunakosea.
Mimi labda uniite mganga, ukiniita mchawi utakuwa unanikosea.
Sio mchawi.
Sababu mimi mpaka saizi nishakuwa kama mtabibu, yaani ukija hata wewe naweza nikakutibia.
Ndugu yangu na roho ngumu. Kwa hiyo hapo misukule unaionaga live.
Naiona bila chenga. Hapa yenyewe nilipokaa navuta hisia kwa sababu ile ya mama Hadija ilitoka tu ikawa inatembea ovyo. Hapa yenyewe tumekaa na msukule ule pale. Lakini haka mimi haiwezi kunidhuru.
Na kama unasafiri huko mjini kuna watu wanavaa mailizi yao viunoni, sitakuwa unaonaga live.
Nakuwa naona, lakini si kila mtu ana shughuli zake bwana. Kama kaja kunifanyia mimi kitu kibano itakuwa haniwezi. Lakini kama anafanya shughuli zake anaendelea tu na mambo yake binafsi, namwacha mtu aendelee na shughuli zake. Sababu mjini kila mtu ana mambo yake.
Lile jambo lilofanya baba, najua kipindi kile mlikuwa kidogo mmepoa, lilikuja likawanyanyua kwa kiasi gani mkaona sasa kweli kweli na sisi sasa tuna nguvu, tofauti na kipindi kile kinyonge kinyonge kila siku kuomba msamaha?
Kwa kweli tunamshukuru sana baba yangu. Yaani baba yangu ndo solution ya mambo yote haya. Mpaka saizi hata nina amani nikikaa naongea vizuri, najiachia. Sasa hivi naweza kukata nikakaa chini nikanywa hata bia mbili tatu. Namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa sababu nina furaha. Ehe. Kwa kujivunia kwa kweli najivunia baba yangu. Na namshukuru sana.
Babako amekuwa msaada mkubwa sana.
Sana.
Tulikuwa tumeshapoteza na mama. Mama vipi, kuna dawa alitumia au nini kilitokea? Mbona mama ghafla ibadilika?
Mama kuna dawa alitumia asingeweza kurudi kwenye hali yake kama hivyo kawaida tu haraka haraka. Kuna dawa alitumia na ndio maana mpaka vile unamuona. Na yote haya baba. Kwa hiyo baba yangu mimi nasema hivi, yani katika watu walionizaa duniani, yani hata mama anasubiri, ila baba yangu nampenda sana.
Baba anasimamaga kidete kweli kwenye shida zako.
Sana.
Ke, maneno hapa ya mwisho basi ya kumwambia Hasani wako. Najua Hasani wako hajipendei.
Mimi napenda kumwambia Hasani kwamba bado hajajielewa, ila nampa siku 2 atarudi tu kwenye hali yake Na tutarudiana kama zamani, na mama Khadija atakaporudi hatomkuta Hasani kwake. Yeye nataka nimrudishe Hasani kwangu ikiwa mama Khadija yuko kijijini, alafu sasa mimi ndo namuamrisha mama Khadija bila yeye kujijua, maana hajijui.
Unamwambia hivi?
Bwana mama Khadija njoo sasa.
Joseph.
Yaani akisha kuja pale ndo ananikuta sasa mimi niko na Hasani na mapenzi mubashara kabisa.
Ndo steering pale Hasani conductor.
Yaani ndo kibosi, tuna enjoy mimi na mme wangu ehe.
Unafua na suuza.
So yeye anamfulisha hata amsaidii. Yaani mambo yenyewe kufua kusaidiana.
Okay, basi neno la mwisho tu kwa ujumla kwa yote uliyoyaongea. Watu wengi sana wanawafuatilia.
Mimi namwambia tu mama Khadija huko uliko, kaa ukilifahamu. Ukirudi nimekurudisha mimi. Ukikaa ujue nimekukalisha mimi huko ulipo. Nikitaka kukurudisha nitakurudisha mimi mwenyewe nikihitaji, na sio wewe mwenyewe kupanga wewe unavyotaka wewe. Na ukirudi utatukuta mimi na Hasani mapenzi mubashara. Yaani penzi liko mezani, penzi kama lote.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante pia.